Vema, mtumishi mwema na mwaminifu, ingia katika furaha ya Bwana wako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu wapendwa, na kwa namna ya pekee mama zetu, tunamshukuru Mungu kwa baraka ya kufikia tena siku nyingine ya utume wa WAWATA katika seminari yetu ya Visiga. Namshukuru Mungu kwa yale ambayo ametujalia kuishi na kutekeleza tangu tulipokutana hapa kwa adhimisho kama hili mwaka jana. Na leo kama ambavyo tumekwisha kudokezwa na Gombera, tunaadhimisha mambo kadhaa. Kwanza kabisa tunamkumbuka WAWATA maalum Mtakatifu Monica, mama yake Mtakatifu Agostino. Huyu ni mama mfano, mama aliyetukuka, mama wa kuigwa. Mama huyu alizaliwa mwaka wa 331 katika bara la Afrika, huko Afrika ya Kaskazini. Alizaliwa na kulelewa vizuri katika familia ya Kikristo, akajenga na kusitawisha fadhila zilizo njema, fadhila ya imani, fadhila ya mapendo, fadhila ya huruma, fadhila za kimama. Tumtukuze Mungu kwa zawadi ya mama huyu kutoka bara la Afrika. Mama huyu aliolewa na mtu aliyeitwa Patrisi, Mrumi mpagani, na wakajaliwa watoto watatu. Mmoja wa watoto wao ni Mtakatifu Agostino. Kesho kama isingekuwa Jumapili, kanisa lingeadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Agostino. Agostino askofu, Agostino mtukuka na mwalimu katika kanisa. Lakini Agostino hakuanza kwa kuwa mtu wa kutukuka. Ni kweli alikuwa kijana mwenye akili nzuri, lakini kijana wa mahangaiko na kijana wa migogoro. Huyu katika hangaika hangaika yake ya kutafuta ukweli alijikuta anaingia katika madhehebu mbalimbali, anajikuta anafuatilia imani mbalimbali na kupitia njia za upotofu. Mama yake alihangaishwa sana na mwenendo wake, akamwombea sana, akamfuatilia sana, akahangaika kumfuatilia na kumshauri. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Na kwa kuwa Mungu ni mwema, Hakumwacha Agostino apotee. Mungu ameongoza njia zake, akampeleka katika mji wa Milano ambapo alifanya kazi ya kufundisha. Lakini pamoja na kufundisha akaendelea kutafiti ukweli utapatikana wapi. Na katika kutafiti tafiti akaishia kwenda kumsikiliza Askofu Ambrosi ambaye sasa ni mtakatifu. Katika kumsikiliza Ambrosi, Agostino akagundua kwamba kote alikopitia kumbe kulikuwa ni njia za upotovu. Kwa hiyo akaomba afuate mafundisho, akabatizwa yeye na rafiki zake. Na kwa bahati nzuri alipobatizwa, mama yake alihudhuria tukio la kubatizwa kwake. Akatambua kwamba Mungu amesikiliza sala zake, Mungu amemuongoa mwanaye. Baada ya kubatizwa, Agostino alianza kuishi maisha manyofu. Kabla ya kubatizwa, alishakuwa na mahusiano ya kisuria suria vile na mama mmoja. Na mama Monica alimfukuza yule suria. Ambia, ondoka hapa we shetani unaisonga roho ya mwanangu. Agostino alipata mtoto mmoja na huyo mama, lakini yule mtoto alikufa akiwa kijana. Kumbe nako huko kufa kwa mtoto wake kwa namna fulani ni kama mpango pia wa Mungu. Hapa sisemi kwamba mkipata misiba mshangilie. Kila msiba ni mchungu na kila msiba ni mzito. Lakini basi Mungu alijua anakomuongoza Agostino. Agostino alianza kuishi maisha ya unyofu, maisha ya sala, maisha ya kujitenga na malimwengu. Na pia akaanza kufundisha imani na kufafanua imani Katoliki kwa usahihi mkubwa. Baadaye askofu wake alipofariki akapigiwa kura awe askofu. Kwa hiyo kutoka kwenye maanguko makubwa ya mahangaiko, Agostino akanyanyuliwa akafanywa kuwa askofu huko Afrika ya Kaskazini, na akalijenga kanisa kweli. Lakini anapokuwa askofu, mama yake alishahitimisha utume wake, akaaga dunia na kuzikwa huko Ostia, nje kidogo ya mji wa Roma. Huyo mama wa Mtakatifu Agostino amechangia sana kumwelekeza mtoto wake kwenye utakatifu. Kwa hiyo tunapomsifu Agostino, inatupasa kumsifu pia mama yake na kumshukuru Mungu kwa zawadi ya mama huyu. Lakini tunapofanya hivyo, tunapenda pia kumshukuru Mungu kwa ajili yenu kina mama WAWATA, kwa kuwa kila mmoja wenu ni zawadi ya Mungu kwetu, ni zawadi ya Mungu kwa familia zenu, ni zawadi ya Mungu kwa kanisa, na ni zawadi ya Mungu kwa ulimwengu.
Na niongeze, ninyi na WAWATA wengine waliobaki nyumbani ni zawadi ya Mungu kwa seminari yetu ya Visiga. Tunamshukuru Mungu kwa utume ambao mmekuwa mkiufanya kuhusiana na seminari yetu hii. Tunamwomba Mungu aendelee kuwazidishia neema na baraka zake ili utume wenu uendelee kusitawi na kutukuza ukuu wake. Ninaposema tunamshukuru Mungu kwa zawadi yenu, nipende kusema kwamba tunapaswa kumshukuru Mungu kwa mema yote anayotujalia. Kwa bahati mbaya, wako watu ambao hawatambui neema ya Mungu katika maisha yao. Wanaona maisha ni mzigo, maisha ni msiba, maisha ni changamoto tu. Wako watu wa namna hiyo. Kama wewe ni wa namna hiyo, nikualike ubadilike, kwa kuwa hata kama unazo changamoto, na niseme wazi kwamba katika maisha ya kila mmoja wetu zitakuwepo nyakati za changamoto, lakini maisha yako hayawezi kuwa ni msiba wa kudumu. Maisha yako ni baraka. Somo letu la Injili ya leo limetufundisha ukweli huo. Tumesikia juu ya wale jamaa watatu, na hao jamaa watatu niseme wanatuwakilisha sie, wewe na mimi na wewe. Hao jamaa watatu wameitwa na bwana wao, akawaaminisha hazina, akawakabidhi tunu, akasafiri. Na tukitazama vizuri, hawakupewa tunu kiholela tu. Kila mmoja amekabidhiwa kadiri ya uwezo wake. Huyu bwana alipambanua vizuri, akajua huyu nikimpa talanta 5 atazifanyia kazi vizuri, zitaleta na nyingine. Huyu nikimpa 2 atazifanyia kazi vizuri, zitaleta faida. Na huyu nikimpa 1 kwa uwezo wake atafanya nayo kazi ilete faida. Yule wa 5 akaenda akafanyia kazi kile alichopewa, akafaulu vizuri, akaleta faida nyingine 5. Na kwa kuwa alileta faida, bwana wake alimwenzi, alimtukuza, alimtunuku tena. Na yule wa 2 akaenda akafanya kazi kwa bidii na vipaji vyake, akazalisha nyingine 2. Naye alipoleta akazawadiwa, akatunukiwa na kuambiwa ataaminishwa majukumu makubwa zaidi. Yule aliyepewa 1 alikuwa mfano wa mama mmoja ambaye nilipofanya kazi parokia fulani alikuja akaniambia, Baba Padre, mimi nina damu ya kunguni.
Sina faida, sipendwi, sipendeki. Hata Mungu hanipendi. Nilijitahidi kumshauri shauri, lakini siamini kwamba nilifaulu sana. Huyu wa talanta moja naye anaweza kusema alikuwa na damu ya kunguni. Manake ametazama ile talanta moja akasema, bwana, kwanza huyu aliyenipa hii talanta mnoko sana. Huyu ni mnoko, anavuna asipopanda, anaokota asipotawanya, lofa kabisa. Kwa hiyo akaenda akaificha ile talanta chini. Na alipoitwa atoe mahesabu, akaanza kwa kumshutumu bwana wake. Hatari sana hiyo, hatari kweli kweli. Na kwa kuanza kwa shutuma zile, alijipalia mkaa ambao umempeleka pabaya, kwa kuwa yule bwana alitamani kwamba huyu mtu afanyie kazi, sio akazike, afanyie kazi kile alichoaminishwa. Yeye akaenda kukizika, na anakirudisha na mavumbi yake na kutu zake, pamoja na shutuma, pamoja na laana, pamoja na matusi. Kwa kitendo hicho alistahili kuadhibiwa na aliadhibiwa. Naomba niwashauri, mumuombe Mungu sana, msije mkawa na mioyo ya hivyo. Tambueni zawadi nyingi alizowajalia Mungu. Usimuonee yoyote wivu, kwa sababu Mungu aliyemjalia huyu kiasi hicho, na yeye wewe hakukuacha hoi, nawe amekujalia. Tafakari, sali, pambanua, ujitambue na utumie vizuri tunu ulizopewa. Sisi kama taifa la Mungu tunatafakari, tunasali na kumtukuza Mungu kwa zawadi yenu kina mama, kwa zawadi yenu WAWATA. Na tunapofanya hivyo tunamtukuza Mungu pamoja nanyi kwa uwepo wenu na utume wenu wa miaka 50. Kwa namna ya pekee, ninyi kama WAWATA katika jimbo kuu la Dar es Salaam mmejibainisha vizuri. Mko mfano kwa WAWATA wa majimbo mengine. Ila msivimbe vichwa, muendelee kuwa wanyofu na muendelee kumtukuza na kumtumikia Mungu kwa maisha yenu na tunu zote alizowajalia. Tunawaomba muendelee kuwa kina mama wa Kristu wa Katoliki wazuri katika familia zenu, kanisa la nyumbani. Na ninapotoa ombi hilo, nalitoa nikijua tabia na changamoto za zama zetu. Zama hizi ni zama za mishughuliko mingi. Wengine hamna tena muda wa kulea. Watoto wanalelewa na dada, dada wa kazi eti. Unapomwachia moja kwa moja jukumu la kukulelea watoto, anawafinyanga vipi? Utavuna nini? Kuna hatari ya kuvuna mabua. Kuna hatari ya kuvuna matatizo. Shughulikeni, mtumie vipaji alivyowapa Mungu, lakini msitelekeze hata mara moja jukumu la umama. Jukumu la umama uliotukuka mithili ya umama wa Mtakatifu Monica. Leo mnamshukuru Mungu kama WAWATA wa Dar es Salaam kwa baraka ya miaka 50. Mnapofanya hivyo, mtambue kwamba mmewatangulia waume zenu katika kujitanabaisha kama akina mama wa Katoliki. Waume zenu wamekuja nyuma yenu baadaye, wakaunda UWAKA. UWAKA haujatimiza miaka 30. Haujatimiza miaka 30. Waombeni, washaurini na sindikizaneni nao katika kuishi Ukristo na utume wenu. Basi nawatakia siku njema na adhimisho jema. Ndugu wapendwa.